Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini siko peke yangu ndani ya studio hizi za IBN TV Africa, niko na wageni ambao nitawatambulisha hivi punde, lakini pia bila kumsahau mpiga picha wetu Steven Gaisapo, pia tutakuwa naye katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii. Wageni zangu ambao leo hii nitakuwa nazungumza nao ndani ya studio hizi ni kuna kaka Christian J Lundalunda hapa na kuna dada Violet Monyo. Hawa ni wanafunzi kutoka pale chuo cha biashara au CBE jijini Dar es Salaam. Basi karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu na mada tutaitambulisha hivi punde. Karibuni sana wageni zangu.
Asante sana.
Kaka Christian, wewe ni mara yako ya kwanza kuja IBN TV Africa.
Kweli kweli kabisa.
Karibu sana na ujisikie uko nyumbani.
Asante sana. Hamna shida kabisa.
Lakini dada Violet, wewe ni mwenyeji, basi nikukaribishe kwa mara nyingine tena.
Kweli. Nashukuru.
Kama ambavyo nimemfahamisha mtazamaji ujio wenu hapa, na pia ni kipindi Kijana na Jamii ambapo tunazungumza mambo mbalimbali yanayomhusu kijana, hasa katika uwanda wa swala zima la kielimu, swala zima la kibiashara na masuala ya kiuchumi pia. Sasa leo katika mada yetu tutazungumzia swala zima la kijana na elimu. Kwa namna moja au nyingine tutaangalia sasa elimu inamsaidiaje kijana katika kujiendeleza yeye mwenyewe kwa kipato, lakini pia kijamii inamsaidiaje. Lakini kabla hatujaangalia sasa namna gani elimu hii kijana inamsaidia, jaribu kwanza kuangalia swala zima la elimu. Yaani tunapozungumza neno elimu tunamaanisha nini hasa? Sawa? Yaani ni sawa tungesema elimu ni nini? Bila shaka ni swala la kawaida, lakini pia tukililetea ufafanuzi inawezekana pia tukamsaidia mtazamaji kuweza kuelewa kiundani zaidi. Sasa kwa kawaida sijui huwa wanasema ladies first, sijui sasa aanze kuzungumza dada, manake si ndio bwana wanasemaga ladies first, yes.
Ya kweli kabisa. Ya kabisa kabisa.
Huwa wanadai hawa bwana, kwa hivyo tuwapendelee, ingawaje mara nyingine huwa wanakataa kwamba kwenye mambo mengine ladies sio first.
Ya kweli.
Naam. Basi dada Violet, wewe tuambie kwamba elimu, tunapozungumza swala la elimu tunamaanisha nini hasa?
Okay. Elimu ni maarifa au ujuzi ambao mtu anaupata kwa ajili ya kumsaidia yeye kuweza kusolve challenges au kuweza kuvuka katika changamoto fulani fulani na kuweza kujikwamua.
Ndio.
Na haishii tu kumsaidia mtu binafsi, lakini inaweza kumsaidia yeye, jamii yake na taifa kwa ujumla. Ndio.
Asante sana. Hiyo ni amezungumza elimu ni nini, sawa? Sasa tukienda katika aina hizi za elimu tunaambiwa kuna aina mbalimbali za elimu.
Mm. Ndio.
Pengine brother Christian, wewe unaweza ukatufahamisha aina hizi za elimu.
Tuna aina mbalimbali za elimu kama ulivyosema, na ziko tatu kama sijaweza kukosea, ambayo ya kwanza tunaita kwa lugha hii ya kigeni tuna formal, kuna informal na non-formal.
Naam. Ndio. Naam.
Hizi ni aina mbalimbali ambazo zinapatikana katika ile neno ambayo tunaitamka kama elimu.
Ndio. Elimu.
Ya
Asante sana. Nadhani pia tukizungumza swala zima la formal tunakusudia ile elimu ambayo tunaipata mashuleni kama tunakwenda vyuo, sekondari, shule ya msingi, na elimu hii tumeirithi kutoka pengine kwa watawala ambao walitutawala pale awali kama mfumo wa koloni.
kabisa. Mm. Mm.
Lakini tunapozungumzia kwa mfano informal, ni ile elimu ambayo mtu anapata nyumbani au mtaani. Kwa mfano akina dada, inawezekana Violet hajajifunza kupika shuleni. Umejifunza kupika shuleni? Hapana, ni nyumbani mama amekufundisha kupika.
Ndio.
Na kwa hivyo unakuwa unaendelea kujua namna ya kupika chakula aina mbalimbali ya vyakula. Ni elimu ambayo umeipata nyumbani. Kuna elimu ambazo akina dada wanapata nyumbani kwa wazazi, na hata sisi wana vijana wa kiume tunapata elimu kwa wazazi hasa wa kiume. Lakini tunavyozungumzia ile non formal ni elimu zile ambazo tunazipata kwenye masemina ya dini mbalimbali, kwenye makazi, kazini unakuwa na masemina.
Mm.
Nadhani hizo ni aina kama ulivyosema ni aina tatu za elimu.
Ndio, ndio.
Sasa sisi tunataka tu focus zaidi kwenye hii aina nyingine ya elimu uliyosema formal education, yaani elimu ile ambayo tunaipata shuleni.
Ndio, ndio.
Kwa namna moja au nyingine, kwa mtazamo wa haraka haraka ndio tunaona kwamba elimu ambayo inaweza ikatusaidia katika masuala ya kimaisha, si ndio?
Kabisa.
Kweli.
Haya, sasa kwa kuwa tumechagua tuizungumzie hiyo elimu ya tunayoita formal education au elimu ya shuleni, kwa namna nyingine pia wanaita elimu ya secular.
Mm.
Dada Violet, wewe unadhani elimu hii ya shule au elimu hii ambayo inafahamika kama ni formal education Inawezaje kumsaidia kijana lakini pia kumuinua katika maendeleo yake na kipato chake?
Elimu ya formal au elimu ya kishule sasa ni aina ya elimu ambayo inaweza ikasaidia jamii kwa ujumla. Tukiangalia sasa hii elimu na relations kwa kijana, ni aina ya elimu ambayo inaweza kumsaidia kijana kuondoa ujinga kwanza, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuvifahamu na hata nyumbani tunajifunza, lakini sio vitu vyote. Kwa hiyo tukienda shule kuna knowledge nyingine ambayo tunapata inatufahamu, inatufanya tuzidi kujua vitu vingine ambavyo labda ni international au ni very expanded more than tunayopata nyumbani. Lakini si hivyo tu, elimu hii ya formal education inasaidia kijana kama kijana kuweza kuwa suluhisho kwake binafsi kwenye changamoto zake, kwa familia yake na kwa jamii yake kwa ujumla. Tunaona kabisa elimu hizi zinatoa, kuna aina nyingi za, I mean kuna courses nyingi katika formal education, zinategemea mtu anachukua aina gani ya course katika formal education. Kuna nyingine labda ni elimu ya biashara. Kwa hiyo itamsaidia kijana kuweza kujua jinsi gani ya kujikwamua yeye katika swala zima la kiuchumi na familia yake na nchi kwa ujumla, kwa sababu atakuwa analipa kodi obviously. Elimu hii pia inasaidia vijana kuweza kutanua wigo, kwa sababu inatuconnect sisi na watu wengine kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inatufanya tuwe watu ambao tunajifunza na tunakuwa, na sio tu tunakuwa katika level ndogo, katika level kubwa, yani level za kimataifa. Kwa hiyo formal education it's good for youth, inasaidia kijana kuweza kumsaidia katika changamoto zake, lakini pia inakuza professional ya mtu, kwa sababu mtu hawezi kuwa manager from nowhere, lazima ujifunze kuwa manager. Huwezi kuwa marketer from nowhere, huwezi kuwa daktari from nowhere, lazima ujifunze hivyo na vitu kama hivyo.
Asante sana kwa kuweza nadhani Brother Christian umemsikia dada alivyoweza kudadavua faida ambayo inaweza ikapatikana katika elimu hii ya shule kwa hasa kwa kijana.
Nimemsikia kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kuna tuhuma zinapatikana katika elimu hii ambayo tunaipata shuleni na hasa kwa upande wa vijana.
Ndio.
Sasa nataka Brother Christian wewe uweze kuielezea hii tuhuma kama ni sahihi au sio sahihi, kwamba vijana wamekuwa wakikosa maadili aidha katika mikusanyiko ambayo wanaamiliana nayo au wanashirikiana na wenzao nyumbani, katika jamii zingine na kadhalika.
Okay.
Imeonekana kwamba wanakosa maadili kwa sababu tu ya kupata elimu hii ya shule.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa mtu akishakuwa ameelimika na hasa kijana amepata elimu labda ni yuko universities na grade nyingine ya elimu, anaonekana kwamba kuna kiburi ambacho kinamjenga kwa sababu amepata elimu hii. Sasa hizi ni tuhuma ambazo zinaelekezwa kwa vijana kwamba nidhamu inapotea baada tu ya yeye kupata elimu na kwamba anajitenga pengine hata na wale marafiki zake ambao hawajapata elimu.
Ndio.
Wewe tuhuma hizi unawezaje kuzielezea?
Ni kweli hicho kitu ambacho unakizungumza, baada ya mtu tu kupata elimu inaonekana kwamba anakuwa anabadilika. Ni kweli unapopata elimu unakuwa unabadilika, na kwenye mabadiliko kuna mabadiliko ambayo ni hasi pia na mabadiliko ambayo ni chanya. Lakini tukizungumzia katika hayo mabadiliko ambayo ni hasi, ni kweli yanatokea kwa sababu unajikuta unapoenda kusoma shuleni sio tu unapata tu elimu ile ya biashara, unapata ya sayansi na kadhalika na kadhalika, lakini unapata kuonana na watu mbalimbali. Ulikuwa nyumbani, ulikuwa ndani ya misingi fulani, lakini unapotoka unakutana na watu mbalimbali. Unapokutana na mbalimbali, vile vile unaweza kukopi vile ambavyo wenzako wanakuwa wanavifanya. Sio hilo tu, unapokuwa unapata elimu, ina maana tumesema elimu inaondoa ujinga. Ulikuwa hujui kitu, unajua kitu. Mara nyingi wanadamu ndivyo tulivyo, hasa kwa vijana. Pale ambapo unapokuwa unajiona unajua kitu kupita mwenzako, wakati huo na mapembe nayo yanakuwa yanaota kidogo, na ah, huyu ataniambia nini?
Naam.
Ni kweli vijana wengi ambao wanakuwa wameelimika, hiyo tuhuma inawahusu kwa 100% sana, kwa sababu ni kweli wanabadilishwa kutoka sehemu ambayo walikuwa hawana elimu na wamekuwa na sasa hivi wana elimu na wanabadilika, na ni kweli hicho kitu tunakiona, na nadhani ni pia ni kukosa tu maarifa, kwa sababu lengo la kuelimika ni ili uweze sio tu kusaidia wewe mwenyewe, kuwasaidia hata yale mazingira ambayo yanakuwa yanakuzunguka. Kwa ni swala tu la vijana tu kubadilika na kuona kwamba kuitumia elimu kwa upande huo ambao ni chanya.
Naam.
Kwa ningezungumza hivyo.
Naam. Tukihusisha hayo mabadiliko ambayo mara nyingi vijana yanawakuta au wanayafanya baada tu ya kupata elimu, tuzungumzie kidogo au naingiza hapo kidogo swala zima la utamaduni.
Ndio.
Nikizungumzia swala zima la utamaduni, nakusudia kwamba ni kwa namna gani sasa vijana wakishakuwa na elimu wanasahau sasa Ule mfumo wa utamaduni wao wa maisha ya Kiafrika au tuseme ya Kitanzania kwa mfano. Inawezekana labda kaka hapa unatokea tuseme mkoa wa Mara.
Ndio.
Kule mkoa wa Mara pengine kuna ngoma ya asili au kuna chakula cha asili au kuna vazi la asili ambalo wewe ukisharudi kule, lakini umetoka mjini umesoma hapo au umetoka nje umesoma, ukishafika kule kwa kuwa una elimu unaona sasa, mbona haya maswala ambayo yanafanyika sasa naona kama vile yani, tukichukua nadhani sote tumesoma kidogo labda upande wa sekondari tunaona tumesoma lile shairi la Song of Oko na Lawino.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Tunaona Oko namna alivyopata elimu akaanza kusumbua na kuona utamaduni wa Kiafrika kwamba it's no longer, yani most of ni kwamba ni primitive labda. Sasa na vijana pia mara nyingi unakuta akifika nyumbani anajitenga kabisa na ule utamaduni wa kwao. Kama kulikuwa na ngoma za asili, yeye hahusiki tena na zile ngoma za asili. Kama kulikuwa na chakula cha asili, anasema no, sisi bwana, hapana, hii bwana, no, naona kama uchafu nini na nini. Sasa unaona kwamba kwa namna moja au nyingine hii elimu inaonekana kama ni kichocheo cha kufuta kabisa ile yani sura yetu ile ya utamaduni wetu inafuta, lakini kupitia wale vijana ambao ni mabalozi wamepata elimu, kisha baadaye wanakuwa wanaifuta kabisa ile au wanaufuta utamaduni ule ambao utakiwa uwe preserved, uendelee kufanya kazi katika jamii zetu.
Ndio.
Wewe na hili unalionaje?
Mimi ningeliangalia kwa jicho la tofauti kidogo kwa sababu mimi ninahisi katika huu mfumo ambao tumeupokea, kama tukiangalia hii elimu ambayo tunaita ni formal, ni elimu ambayo tumeitoa sehemu fulani, sio haikuwa asili yetu.
Naam. Naam.
Kwa ni watu kutoka sehemu nyingine wakaiweka na tukaiona kwamba pia inatusaidia, lakini tumeshindwa kugundua kwamba kuna huu msemo anasema mkataa kwao ni utumwa. Ninahisi hiyo elimu nayo tumeikosa, kwa sababu pamoja na kuchukua ile elimu kutoka sehemu nyingine, mimi ninahisi kama ingewezekana sisi kama sisi tukaweka na mfumo fulani wa elimu yetu pamoja na kusoma vitu vingine vyenye faida, lakini tusisahau uzalendo, tusisahau asili yetu. Umeona? Kwa hiyo mimi nahisi ni kosa sio tu la wale vijana, lakini ni kosa la mfumo mzima wa elimu ambao tunaupitia. Sasa kijana yule ambaye anatoka labda huko vijijini amekuja huku labda Dar es Salaam, si ndivyo? Ameingia hapo kwenye chuo, amejifunza elimu fulani fulani, automatically kama ataona faida fulani fulani, yeye akilini mwake yote atajua kwamba hii elimu bwana ndio sahihi, kwamba hii bwana kuvaa sijui kitenge sijui vitu gani hivi mambo ya kishamba.
Kaniki. Ndio.
Lakini kama kungekuwa na mfumo fulani kwamba bwana ndio hii inasaidia hiyo, lakini bwana asili ina ili, kwa sababu wenzetu pia hiyo elimu ndio inawafanya wawe vile tunavyowaona na mpaka tunawaiga. Sisi tukiwa na mfumo wetu mzuri wa asili yetu, pia wataheshimu kile kitu ambacho tunacho hasa katika ile asili yetu. Kwa hiyo ni kweli kuna hilo tatizo kubwa sana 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 sana.
Ndio. Naam, asante sana Mr. Christian. Nimekuchosha sana kwa sababu tulikuwa tunaenda vizuri sana. Mimi nageuka sasa kwa dada Violet. Dada Violet, bila shaka elimu ambayo tunaisoma hii tunaita elimu ya secular. Tunasoma mashuleni. Hii kama alivyosema dada kwamba sorry, kama alivyosema brother hapa kwamba ni elimu ambayo sio asili yetu, ni kweli tumeadapt kutoka mahali fulani, na tunasema ni nchi nyingi za Kiafrika zilitawaliwa na wakoloni ikiwemo Tanzania, ikiwa Tanganyika kipindi hicho ilitawaliwa na tukapata elimu hii, lakini tukiangalia mfumo wa elimu yetu hii ambayo tunaipata sasa hivi, ni lazima kwamba tuwe na mfumo wa kuajiriwa kutokana na jinsi ambavyo tunaingia kwenye mfumo huu wa elimu hii. Sasa kama itakuwa hatuna yani ni kwamba dada Violet unavyosoma unatamani uajiriwe, hakuna mbadala kwamba nisipoajiriwa what can I do, nifanye nini kama sijapata ajira? Lakini unavyosoma ule mfumo uko katika kuajiriwa tu. Sasa wewe unadhani kwamba kama kijana amekosa kuajiriwa, hii elimu sasa itamsaidia vipi yeye na kafundishwa katika mfumo wa kuajiriwa kama ambavyo wakoloni walitufundisha elimu hii tuwe katika ajira zao?
Kama tunakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati tunaanza maana ya elimu na aina ya elimu, tulisema kuna aina tatu za elimu.
Naam.
Kuna formal, kuna informal na non-formal.
Naam, mfumo.
Na hiyo non-formal tumesema kwamba ni elimu ambayo inatolewa external, yani ni elimu ya ziada au ni elimu ya kujiongeza. As tunaona sasa hivi kuna elimu ya biashara kama vile ujasiriamali na nini ambazo watu wanatoa, yani labda education for 3 weeks au for 2 weeks au for 2 months kwa ajili ya kutoa elimu ya kujiongeza kwa mtu yoyote, hata kama umesomea udaktari au ualimu, lakini uwe na elimu ya ziada ya kukusaidia.
Kwa hiyo katika swala zima la kuwa na elimu alafu kukosa ajira ni changamoto ambayo ipo kwa vijana na ni changamoto ambayo kweli inatucost, kwa sababu ukiangalia wazazi wengine wanauza ng'ombe, wanauza mashamba ili kwamba vijana wao wakapate elimu, wapate kazi, waweze kuwasaidia. Alafu at the end time tunakuta kwamba hiyo elimu haina outcome nzuri kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza sana vijana. Lakini tusitegemee tu upande huo wa kuajiriwa, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kubwa, mambo yamekuwa mengi. You cannot just depending kuweza kuajiriwa tu. Kwa hiyo mimi nafikiri non-formal education izidiwe ku expand, izidi kutolewa kwa wingi na kwa mapana na kwa ukubwa, ili kwamba kila mtu regardless ya kuwa na elimu yake formal, labda udaktari au ualimu au biashara na vitu vingine, awe na elimu ya ziada ya kumsaidia yeye kuweza kujiajiri hata kama atakosa ajira. Kwa mfano mwingine pia kuna innovation education au innovation trainings. Mfano mtu kuweza kufanya ujuzi zaidi, kitu ambacho kipo lakini kuweza kukidesign kwa namna nyingine. Kuna investment education, kuweza kuwekeza. Mtu anaingia mwaka wa kwanza chuo, anaanza kuweka 1000 1000 fixed account mpaka ndani ya miaka 3. Nitakapomaliza chuo at least nitakuwa na hela ambayo naweza nikafanya something else more than kutegemea kuajiriwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa nafikiri non-formal education itolewe sana, hii elimu ya kujiongeza itolewe sana kwa vijana ili kwamba tuwe na vitu vya ziada, tusitegemee tu kuajiriwa, kwa sababu hatuwezi kujua kama kweli tutapata ajira au itakuwaje.
Asante sana. Ni kweli kabisa unachokisema, kwa sababu sasa tukisubiri mfumo wa elimu hii kwamba lazima tuajiriwe, itakuwa ni tatizo lingine. Sasa watu wataanza kucomplain, kulaumu, watasema "Oh, kwa nini nasoma sasa?"
Mm.
Na kweli utakuta labda mtu amemaliza chuo anasubiri ajira, lakini ana uwezo wa kufanya chochote kingine katika extra yake. Sasa narudi kwa brother Christian.
Ndio.
Tunaona kwamba hapa tunajaribu kuwa focus vijana kwamba kijana na elimu na namna gani elimu inaweza ikamsaidia kijana.
Ndio.
Na dada Violet amesema kwamba ili elimu iwe na thamani ni lazima ikusaidie kweli.
Ndio, ndio.
Lakini leo hii tunaona kabisa kwamba huwezi ukaamini, lakini this is the reality.
Ndio.
Unaweza ukamwona mtu amekuwa labda ni victim, let's say victim wa madawa ya kulevya, na ukiuliza atakwambia huyu ni PhD au labda ni degree holder na nini na nini, sawa. Sasa najaribu kuchukua concept ya dada Violet kwamba lengo la elimu ni kwamba ikusaidie, sio tu ikusaidie kwamba lazima upate kazi. Kitendo cha wewe kuwa na elimu ni lazima, yani uwe na mabadiliko ya kimazingira pia, unafahamu kwamba hii ni mbaya na hii ni mbaya, lakini unakuta kwamba asilimia ya watu ambao wamekuwa ni victim ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine kielimu ana nafasi nzuri.
Ndio.
Sasa kama elimu faida yake kubwa ni kukusaidia na kujitambua na isikudhuru, kwa nini sasa elimu huyu huyu ambaye amepata elimu inakuja kumdhuru yeye mwenyewe baadaye?
Asante sana. Mi nahisi hili ni tatizo kubwa sana ambalo linatukumba sasa sisi vijana. Kama nilivyotangulia kusema, vijana wengi wanabadilika kupitia na company ambao wanakuwa nazo, yale magrupu. Baada ya kuingia vyuoni anakutana nao anatumia hichi na anataka hajaifanya hiki. Lakini mimi nahisi elimu ambayo tunaizungumzia tunaipata hii mashuleni, sidhani kama ikisimama peke yake yenyewe kama inaweza ikatusaidia hivyo kama ulivyozungumzia kwamba hii elimu inabidi tusaidie.
Ndio.
Mimi ninahisi kuna chanzo na kuna mizizi ya kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea. Mimi nahisi elimu nyingine ambayo tulikuwa tunazungumzia ambayo ni informal pia ina uwezo wa kuisaidia elimu formal na watu wale ambao watakuwa naisoma ili kuwa na yale matokeo ambayo yamekusudiwa. Nikimaanisha vipi? Unakuta wazazi wana mchango mkubwa sana kwa huyu kijana ambaye yuko chuoni. Mtu akiwa chuoni anakaliliwa kuwa kwamba huyu ni mtu mzima, kwamba anaweza kafanya kile kitu. Unajua? Sasa hilo nahisi ni tatizo. Kwa sababu sasa hivi vyuoni sio watu tu ambao wamemaliza labda ni watu wale ambao wako degree au watu ambao wako PhD sijui masters, lakini elimu sasa hivi ya vyuoni inaanzia kuanzia watu wa chini kabisa wa certificate, ambao ukimwangalia mtu wa certificate ni mtu ambaye ametoka form 4. Ukipiga hesabu vizuri anaweza kuwa na miaka 16 17, still ni mtoto yule, ijapokuwa yuko chuoni anavaa nguo za nyumbani anaenda chuoni. Kwa hiyo sasa wazazi tunasimama vipi? Wazazi wanasimama vipi katika kumsaidia sasa huyu kijana wa miaka 16 ambaye anatajwa kuwa ni mtu mzima, anatajwa kuwa ni kijana yuko chuoni? Kwa hiyo mimi nahisi wazazi nao wangeingilia kati katika hilo eneo kumsaidia huyu kijana, Kwa sababu mzazi ndo anampa ya ule msingi. Ukimwona mtu fulani yuko namna hii, anaweza kaona watu wazima akawasalimia, ina maana ni mzazi aliyokuwa nyuma, bwana, ukimwona mtu mzima umsalimie. Kwa hiyo mimi nahisi hata wazazi nao watasaidia vijana katika kuwapa elimu, bwana, unapoelekea kwa chuo unaenda kukutana na hichi na hichi na hichi. Kwa sababu vijana wengi wanaingia chuoni, kila kitu kwake kinakuwa ni mshangao, kila kitu kinakuwa ni surprise kwake. Hey, kumbe hii nayo inafanyika, kumbe hii iko hivi. Kwa anajikuta anaingia bila kuwa na tahadhari, kwa sababu hakuwa pia na elimu ambayo itamsaidia kufika katika ile elimu anaita. Kwa hiyo ninahisi hilo ni tatizo kubwa na kusaidika linawezekana tukianzia chini kabisa, kuanzia kwa wazazi, kwa sababu mtoto ukimlea vizuri, ukimwelekeza vizuri, akija kufika huko mbele haiwezi kumpa shida, wala haitakuwepo hiyo tuhuma tena kusema kwamba bwana hao vijana ndio wameelimika alafu pia wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo nahisi chanzo kiko chini zaidi, tukirekebisha huko kwenye mzizi, huko kwenye shina itakuwa haina shida kabisa.
Naam. Naam. Haina shida. Haya, asante sana. Umezungumza kuhusiana na swala la wazazi kuwa na mchango mkubwa katika kuwaelimisha vijana au watoto au wanafunzi hasa wakiwa wako labda vyuoni.
Ndio.
Yaani bado yule kijana awe chini ya maandalizi au maangalizi ya mzazi.
Ndio.
Asichukuliwe tu kwamba kwa kuwa yuko chuo ni mkubwa na anaweza kujitegemea mwenyewe.
Yeah.
Sasa hili linaweza likawa pia ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana dada Violet ametokea Morogoro, amekuja kusoma Dar es Salaam.
Ndio.
Kweli msaada wote unatoka nyumbani kwa wazazi, lakini amekuja hapa amepangiwa, anapanga chumba yeye kama yeye na anaishi pale yeye mwenyewe.
Ndio.
Sasa mzazi nyumbani kazi yake ni kilimo, ambapo anahitaji alime alafu apate kitu amrushie, huku akiwa anamsisitizia mwanangu soma, lakini pia usione kwamba na kutumia hela ndogo.
Amrushia, ndio. Ndio.
Na sote tunafahamu kwa kuwa tumepitia vyuoni, tunajua kwamba kuna changamoto kama ulivyosema.
Ndio. Ndio.
Dada Violet kamuona rafiki yake kavaa vizuri, dada Violet anamuona mwenzie anakula vizuri, lakini yeye kwa kuwa anasubiri kutoka kwa wazazi hana uwezo wa kula vizuri kama vile.
Ndio.
Maanake hapa nachotaka kufocus ni kwamba namna gani vijana wanabadilika sasa, kwa sababu hawako sasa na wazazi.
Wanabadilika sasa. Ndio.
Mzazi ameshatoa sauti yake ya mwisho kwamba unakwenda chuoni, naomba ukazingatie masomo, lakini akifika huku anakuwa na ile anakuwa affected by peer pressure, kwa mfano tuseme vile.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa unadhani kwa mfumo kama huu huyu kijana ile elimu ambayo tumesema ni extra kama ni informal education ataipata saa ngapi, na tayari amekwisha kuwa affected na mazingira ya wenzie kule aliko?
Sawa. Mimi nimezungumzia mzazi, nimemzungumzia kama mtu ni mmoja katika kumsaidia huyu kijana, lakini tuna wigo mkubwa.
Ndio. Sawa.
Mimi nahisi hata serikali inabidi iingilie kati katika swala kama hili, sio tu serikali, lakini hata kile chuo ambacho kinahusika katika huyu kijana ambaye anasoma. Serikali katika upande umezungumzia sijui wa habari za mtu labda financial position yake sio nzuri, akiwa chuoni anatamani kufanya hichi, anatamani kufanya hichi na hichi. Kwa serikali ikiingilia kati, kwa mfano kwenye masuala ya mikopo na nini, kama hii itakuwa ni sawa, sidhani kama hilo itakuwa ni tatizo kubwa kwa mtu kuwa na tamaa. Kama akiwa na tamaa, huyu sasa ana matatizo yake mwenyewe, ni nature yake, hatuna namna ya kumsaidia.
Basi ni nature yake sasa. Ni kweli.
Lakini pia hivyo hivyo shuleni, ndani ya yale masomo ambao huyu ni mtu wa biashara, ni wa sayansi anasoma, lakini pia yapo masomo kama ya tuseme sijui tunasema inaita counseling, sijui ni ya kumsaidia mwanafunzi kujua mazingira ambayo anaweza akakutana nayo katika kile chuo ambacho anasoma. Kwa mimi nahisi serikali pia na chuo kinahusika pia kumsaidia huyu kijana ili aweze kuwa yule ambaye tunamtarajia.
Ni kweli.
Ndio.
Dada Violet, wewe kwa mfano umepata nafasi au umepata bahati ya kupewa kundi la wanafunzi wenzio, uwajenge kifikra, kimawazo kwa ajili ya maisha ya baadaye. Sawa eh? Kama ambavyo umepata nafasi sasa hapa, ndo hii sasa nafasi. Wewe unawaelimisha au unaongea na watu zaidi ya milioni 10 sasa, na hasa vijana wanakusubiri wewe uwaambie sasa wao wafanye nini ili ile elimu aliyopata iweze kumsaidia, lakini si tu imsaidie yeye na jamii inayomzunguka iweze kuwa ni yenye manufaa pia kwa jamii ile inayomzunguka, na kwamba elimu hiyo isiwe ni chachu kwake yeye ya kuweza kutopata faida yake, faida ya ile elimu, lakini pia isimfanyishe yeye aweze kutoka kabisa nje ya maadili ya Kitanzania au Kiafrika. Utamwambia nini huyu kijana anayekuangalia?
Okay, unajua kuna kitu kinaitwa self consciousness.
Naam.
And hichi kitu watu wengi sana tunakosa. Watu tuna self respect, tuna self awareness, lakini consciousness tunakosa. Tunakuwa hatuna namna ya kuweza kupangilia au kutambua umuhimu wa hiki na hiki ni muhimu lakini sio sana kama hiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unashangaa tunachanganya changanya vitu humo humo kwa sababu vyote vipo na sisi tupo, basi tunaenda na vitu kama vilivyo. Kuna mtu mmoja alisema mfano mmoja kwamba the difference between ng'ombe na mtu ni kwamba mtu ana self consciousness, ng'ombe hana. Kwamba ng'ombe ana watoto, anaweza kuwalea na wakuza, anawapa chakula. Na binadamu anafanya the same thing. Lakini kitu ambacho kinafanya ng'ombe na binadamu, achana mbali anatembea na miguu minne, ni kwamba binadamu ana uwezo wa kuwa reasoning kwamba kwa nini nafanya hichi? Ngoja nisifanye hichi, nifanye hichi. Kwani hichi kina nini? Yaani ana uwezo wa kuweza kupangilia vitu na nini.
Anaweza kudecide na
Kwa hiyo kama nikipata nafasi ambayo napenda sana kuongea na vijana kama hii yeah, naweza kuambia kwamba vijana, hakuna kitu kizuri kama kitu cha kujitambua, yaani kama kitu cha kujijua, kwa sababu wazazi wanaweza wakasimama katika nafasi zao, lakini inaweza isiwe sufficient, inaweza isiwe enough.
ndio hii sasa.
Serikali inaweza ikasimama katika nafasi yake. Kama sasa hivi serikali imesimama katika nafasi yake, inatoa elimu bure sekondari, maana yake kwamba it's open the doors for us. Kwa hiyo main point inatufanya tuzidi kurudi chini, sio tu wazazi, sio tu serikali, ingawa na vyote vinachangia, ni sisi wenyewe binafsi. Jinsi gani tunajitambua, jinsi gani tuna conscious, jinsi gani tunajielewa, jinsi gani tunaweza tukafanya mambo ambayo ni muhimu na mengine sio ya muhimu. Kwa hiyo what I think the best ni kufocus, kuangalia nini ambacho kinaweza kukusaidia wewe na future yako na jamii yako. Hebu kumbuka kule kwenu, hebu kumbuka maisha yako, hebu kumbuka serikali yako, hebu kumbuka nchi yako. Hebu kumbuka jinsi gani ambavyo una uwezo wa kusaidia watu ambao wanakuzunguka. Alafu utafuta namna gani ambao unaweza kujisaidia wewe na watu wanaokuzunguka, alafu ufanye hivyo vitu. Of course kuna vitu vinaitwa refreshment. Hata katika psychology wanasema kwamba kurefresh sio vibaya. Kwa nasema ya kurefresh sio vibaya. Lakini ikiwa over pia it's bad, kwa sababu inavunja kile kitu ambacho ni msingi cha wewe kusaidia pamoja na jamii yako. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana kwa ufupi tu tuweze kujitambua na tuweze kufocus kwenye elimu ya kujitambua. Tunasoma lakini tufocus katika elimu ya kujitambua. Hii elimu itatusaidia sisi wenyewe katika maendeleo yetu ya kiuchumi, ya kutafakari, ya kimaendeleo kwa ujumla. Yeah.
Asante sana. Nadhani pia wasikunukuu vibaya kwenye refreshment kwamba nimeambiwa naweza kurefresh akaanza kutumia madawa ya kulevya kwa kuwa anataka kurefresh.
No.
Hapana. Nadhani kurefresh katika masuala yale mazuri tu ya kawaida.
Yes.
Naam.
Yeah.
Maana sasa kumbe unaweza ukarefresh.
Hapana.
Haya, asante sana. Basi na pia kutokana na muda nao unazidi kutubana, pia nimpatie nafasi hii ya kipekee Brother Christian pia naye aweze kutoa japo tamko kwa kijana ambaye anakufuatilia hivi sasa.
Yeah. Yeah. Kama ndugu yangu Vai alivyozungumza hapa, sidhani kama nitaweza kwenda mbali zaidi hapo kwamba kijana lazima ajitambue.
Naam.
Lakini pia ambacho ningeweza kuongezea ni kwamba hebu tujifunze kwa mifano. Tujifunze kwa mifano kwa sababu hichi kitu ambacho tunakizungumza kijaanza leo wala jana, ni kitu ambacho kimekuwa kitusumbua kwa miaka mingi. Tuangalie wale ambao walikuwa wamejihusisha katika namna hii nyingine ambayo tunaizungumzia ni madawa ya kulevya, mambo yote yasiyofaa, walifikia wapi? Ukiangalia pale, ninahisi unaweza ukapata kitu fulani ambacho kitaweza kusukuma kujua kwamba wewe unahitajika kufanya nini. Kwa mifano tuiangalie, mtu yote ambaye amepitia huko sidhani kama alifika pazuri. Tuangalie kwa hiyo mifano na tujifunze kwa hiyo mifano. Ningeweza kusema hivyo.
Asante sana kwa kuweza kutoa nawe mchango wa mwisho huo kwa kijana ambaye anakufuatilia.
Yeah.
Bila shaka tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na vijana. Na haya tuliyoongea, vijana ni kama case study, lakini si tu peke yao vijana wanaweza kuwahusu haya mambo.
Ndio.
Wako pia watu ambao ni wakubwa, watu wazima pia, ambao pia wanaweza kujibehave kama vijana. Kwa hivyo nao wawaidhike, wafuate yale ambayo pia mmeyazungumza kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tumshukuru mtazamaji wetu kwa kuweza kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Na nyie pia kwa mara nyingine niwashukuru kwa kuweza kuja kutoa mchango huu. Msituchoke tukiwahitaji, kwa sababu mko hapa kwa ajili ya jamii na bila shaka mnasoma kwa ajili ya jamii.
Kweli. Ndio.
Lakini wengine wanasema hapana bwana, nitasomaje kwa ajili ya jamii na ada analipa baba? Tusiwe selfish, sio?
Ndio.
Violet, ukisoma tena wanasema kumfundisha mtoto wa kike umefundisha jamii mzima.
Kabisa.
Lakini ingawaje ni tofauti kidogo, pia ni mada ambayo tutakuja kuizungumza siku nyingine, kwamba kuna jamii hazitaki kuwafundisha watoto wa kike.
Ndio.
Sasa ni wastage of time hawa bwana. Unaona, ukimfundisha akishapata ajira, anaolewa, basi pesa zote zinaenda huko, kwangu mimi hazifiki kwa mzazi. Hii nadhani ni perception ambayo si mzuri, ni mitazamo si mizuri.
Kabisa.
Mtoto wa kike naye ana haki ya kupata elimu kama mtoto wa kiume. Na nadhani hii mada tutakuja kuizungumza, haki ya elimu kwa vijana, kwa sababu tutakuja kuona namna gani jamii zingine zinawatenga watoto wa kike wasipate elimu.
Kabisa.
Ina mwingine hata akiwa mtoto amezaliwa tu wa kike, basi anaanza kuozeshwa hata kabla hajaanza kukua. Yani inakuwa ni shida kidogo katika jamii zetu. Basi mimi niwashukuru kwa kuweza kuwa nami katika kipindi hiki, na kama ambavyo nimezungumza kwamba siku nyingine tukiwahitaji, msione kwamba tunawasumbua, mje kwa ajili ya kuijenga jamii. Asante sana. Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha Kijana na Jamii, ambapo tulikuwa tunazungumzia swala zima la kijana na elimu. Ndani ya mada hii tulikuwa tunaangalia umuhimu wa elimu kwa vijana, lakini pia ni namna gani elimu hiyo inaweza kuwasaidia na pia inaweza ikawa ni changamoto pia au chachu ya kuweza kuwapotosha kimaadili. Na wageni zangu leo walikuwa ni Brother Christian Lunda Lunda na nilikuwa na dada Violet Monyo. Basi nikiwaaga kutoka hapa studioni, sina la ziada. Ulikuwa nami Mujahid Rashidi kwa niaba ya wageni wangu na kuaga kwa heri na asante.